Wapendwa watukufu, wapenzi wafuatiliaji wetu, Visual Studio ya Samahat Mufti Aljumhuria ya ofisi ya Mufti imefika hapa leo tena Masjid Taqwa Mwembetogwa Makambako, ambapo tutakuonyesha juhudi zinazofanywa hapa na Mheshimiwa Katibu wa kamati ya ujenzi wa msikiti huu Al-Akh Alhaji Zawadi atakuwepo hapa kutupa kile kinachofanyika. Ambacho unapaswa kuelewa ni kwamba hapa ni Njombe, ni katika mikoa ambayo kundi la Waislamu ni dogo na linahitaji msaada mkubwa wa taasisi zote za kitaifa na kimataifa.
Kwa majina anaitwa Zawadi Kasembe, ni katibu wa ujenzi wa msikiti wa Masjidi Taqwa Mwembetogwa Makambako, wilaya ya Njombe, mkoa wa Njombe. Msikiti huu ulijengwa miaka ya 70 na wazee wetu kwa juhudi za kushirikiana wao kwa wao, kwa kuchangiana wao wenyewe na kujenga kwa nguvu zao wao wenyewe wazee wetu. Hivi sasa tumeamua kuukarabati ili uweze kuwa msikiti wa kisasa unayekwenda na hali na hadhi ya hivi sasa. Msikiti wetu una eneo kubwa tu. Eneo hili linaitwa mtaa wa Lumumba na ni kata ya Mwembetogwa. Tumeamua tuujenge upya kwa sababu umechakaa na vile vile ni mdogo kulingana na mahitaji ya hivi sasa. Huu ndio msikiti wa zamani ambao ndio tulikuwa tunaendelea kuutumia, tuliojengewa na wazee wetu. Sasa kama mnavyoona, msikiti huu kwa udogo wake wanaweza kuingia watu 160 tu, lakini hali ya Makambako watu wanazidi kuongezeka na mji huu wageni mbalimbali wanahamia katika maeneo haya. Kwa hivi sasa ni lazima msikiti huu uongezeke. Kwa sasa alhamdulillah, msikiti huu tunaojenga tunatarajia wataingia watu 300 au 350 pamoja na humu pembeni ambamo tunaendelea kujenga, kwa sababu msikiti huu tumeweka upana ndani, lakini tumeweka vivaranda vya nje ambao vyote vitakuwa ni sehemu ya watu kufanyia ibada. Msikiti ndio huu na vyoo ambavyo vinaendelea kutumika hivi, vyoo vya wanaume pamoja na vyoo vya wanawake, na hii hapa mbele ni ofisi ya Baraza Kuu ya Waislamu Tanzania BAKWATA. Msikiti wetu tulianza na ujenzi wa jengo ambalo anakaa mwalimu, jengo ambalo wanakaa waumini mbalimbali, wafanyabiashara kutoka sehemu za Zanzibar na sehemu zingine. Lakini msikiti wetu vile vile tuna vibanda hivi hapa ambavyo tumevijenga kwa ajili ya vitega uchumi ambavyo vitakuwa vinauingizia pesa msikiti wetu kwa ajili ya kuendeleza miradi mingine. Lakini msikiti wetu pia una kisima hiki hapa ambacho tulichimbiwa na Islamic Foundation. Tunamshukuru mwenyekiti wa Islamic Foundation kwa juhudi kubwa aliyoifanya katika harakati za kuhakikisha msikiti huu unapata maendeleo. Lakini hali kadhalika tulikuwa tuna kisima kingine hiki hapa kabla Islamic Foundation hawajatuchimbia hiki. Alhamdulillah, tunamshukuru aliyetoa wakfu kisima hiki. Lakini baada ya kukamilisha mradi wa maji sasa ndio tumepata nguvu ya kuendesha ujenzi wa msikiti bila tabu ya aina yoyote. Na upande wa huku nyuma tuna jengo la madrasa na vile vile tuna uwanja wa wazi mkubwa kabisa, mkubwa kabisa kama unavyoona eneo hili lote liko wazi, ambalo katika eneo hili tuna malengo mengine tena ya kuhakikisha katika mazingira yetu tunapata majengo ya ghorofa ili kulinda ardhi, majengo ambayo matarajio yetu ni kujenga shule ya msingi katika maeneo haya pamoja na zahanati. Tunashukuru sana kundi la Ashabul Kahfi, mwenyekiti, amiri wa Ashabul Kahfi pamoja na makatibu, viongozi wote kwa sapoti yao na juhudi yao na nguvu yao ndio tumefanikiwa kuupandisha msikiti huu kwa muda wa siku 3. Tunaamini kwamba hii ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa uwezo wake vile vile itajengeka na itakwisha. Lakini kwa hivi sasa mahitaji yetu makubwa, tunahitaji mbao, tunahitaji nondo, tunahitaji simenti, tunahitaji mchanga, tunahitaji kokoto. Kwa hiyo tunaomba wahisani mbalimbali mahali popote duniani, mahali popote Tanzania, basi walete misaada yao hapa ili tukamilishe zoezi la ujenzi wa msikiti huu ili hatimaye tuingie katika hatua zingine za kimaendeleo.
Maeneo haya ni machanga, Waislamu ni wachache. Tunaomba Waislamu ambao wako wengi huko mbele, huko sehemu zingine watusaidie.
Tunaamini Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, rais wetu Mtiifu, rais wetu mnyenyekevu Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge ambao wanaunga juhudi sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuleta maendeleo, basi hata sisi pia watatuunga mkono hapa. Lakini vile vile mheshimiwa mbunge wetu Deo Kasenyenda Sanga aliunga mkono juhudi hizi kwa kutoa fedha ambayo fedha ile ilishiriki sana kufanikisha kusimama kuta hizi. Tunapenda viongozi wa mfano kama hawa.
Ikhwana al-aiza, kama mlivyoona juhudi ndio hizo, watu wema wapo kila sehemu. Mwenyezi Mungu ameweka daraja, wengine juu, wengine kulia na wengine kushoto na wengine mbele, na naamini kabisa kwamba Alhaj Zawadi hapa na wenzake, mzee wetu Kibari yuko hapa, watapata sapoti kubwa kutoka kwenu. Kwa niaba ya wote ambao nilikuwa nao hapa, niseme mimi ni ndugu yako Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisi Al-Iranji, mwandishi maalum wa Samahat Mufti Aljumhuria kutoka Makambako. Nasema shukran na karibuni sana kwenye kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.